Karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni William Sila. Kulikuwa na vurugu kubwa katika kaunti ya Kitui baada ya aliyekuwa meya wa Kitui Martha Mwangangi kufariki alipogongwa na gari la zimamoto la kaunti ya Kitui. Vurugu zilishamiri baada ya vibanda vya wachuuzi wa Kitui mjini kubomolewa. Gavana Malombe amelaumiwa kwa kisa hicho ambacho amekanusha kuhusika.
Mji wa Kitui ulikuwa hauingiliki mapema asubuhi ya leo baada ya ghasia zilizoanzishwa na maandamano kutanda katika sehemu ya Kalundu iliyoko barabara kuu ya kuelekea Thika kutoka Kitui mjini. Vurumai hiyo ilisababisha kifo cha meya wa zamani Martha Mwangangi ambaye alidaiwa kugongwa na gari la zimamoto wakati wa purukushani hiyo. Wenyeji walikwazwa na ubomozi wa vibanda vya wachuuzi baada ya gavana wa kaunti ya Kitui Julius Malombe kuagiza kubomolewa kwa biashara zao, shughuli iliyofanyika usiku wa kuamkia leo. Maandamano yao yalimshirikisha aliyekuwa mbunge wa sehemu hii ambaye sasa anawania ugavana Charity Ngilu, ambaye alilindwa vyema akionekana katikati ya wachuuzi hao.
Sisi tulimpatia kura zetu, na yeye mwenyewe anaingia hapa usiku na watu wake wanafunja mali yenu. Hivyo si hivyo?
Waandamanaji hao waliendelea kuzunguka sehemu ya biashara yao huku wengine wakipora na hata kuharibu mali. Kwa mama huyu alionekana akiwakabili maafisa kupambana na ghasia kwa ujasiri wake wote.
Hiyo hatutaki kuharibiwa vitu zetu, hatuwezi kubali. Bwana Malombe asikie na atakuja kutuomba kura.
Wachuuzi hao waliokuwa na ghadhabu walilalamikia ni kwa nini serikali ya kaunti iwape vibali vya kuendeleza biashara zao huku baadaye watoe amri ya kuvunjwa kwa vibanda hivyo.
Kama hizi vitu hazikuwa zilikuwa illegal kuwekwa hapa, kwa nini wakachukua license kutoka kwa mwananchi?
Juhudi zetu za kuwasiliana na waziri wa kaunti anayehusika na ardhi na miundo msingi Shadrack Munyithia na msimamizi wa mipango kaunti ya Kitui Nathan Vungo hazikufua dafu, kwani simu zetu hazikujibiwa. Ali Manzu, Dira ya Wiki, Nairobi.
Upinzani ukiongozwa na kinara wa ODM Raila Odinga na mwenzake wa ANC Musalia Mudavadi umepinga kuanza kwa shughuli ya kukagua sajili ya wapiga kura na wanataka isimamishwe mara moja. Ukaguzi huo unaotarajiwa kusimamiwa na kampuni ya ukaguzi ya KPMG inatarajiwa kuanza Jumatatu wiki ijayo. KPMG ilipewa fursa ya kutekeleza wajibu huo kati ya kampuni 12. Hata hivyo, viongozi wa upinzani wamesema haina tajriba ya kusimamia mchakato huo.
Tumeona njama inapangwa na Jubilee kuiba kura, na ndio tumesema vile vile wameweka kampuni hii inaitwa KPMG ambaye hakuna kokote ulimwenguni ambaye wao wenyewe wamekagua rejista ya uchaguzi. Wamewekwa pale tu wafanye kazi ya Jubilee. Watakuja kusema ati hiyo register ni halali. Ati vile tulivyokwenda wakati ile kwa mahakama, kulipatikana ati IEBC ilikuwa na marejista sijui tatu sijui nne, haikujulikani ipi miongoni yalo yalikuwa ndio halali. Sasa tunasema hii ukaguzi ambayo tunaambiwa itaanza Jumatatu itakuwa kukagua rejista gani kati ya yale nne ambayo walikuwa nazo. Kwa hivyo yale yote inaonyesha sisi ya kwamba kuna sarakasi ambayo inafanyika hapa. Ndio sababu sisi tunapiga mbio la mgambo kumbe Wakenya ati mambo si sawa, hatutaki kungoja mpaka dakika mwisho. Sasa Jubilee wameitisha bunge kwenye kikao maalum wiki ijayo, wameleta miswada kadhaa ambayo wanataka bunge ipitishe kwa njia ya dharura, lakini miongoni yale sheria ambayo wanaleta ni kujaribu kuondoa vifungu vingine ambazo ziko katika ile sheria ilipitishwa juzi, ile ambayo ililetwa na ile kamati maalum tulikuwa tumeunda. Sasa haya yote sisi tunasema hatuwezi kukubali. Ndio sababu tumesema Wakenya wawe macho. Sisi kama viongozi wa upinzani tunawaambia Jubilee hatuwezi tena kuvumilia wizi wa uchaguzi tena.
Familia za watu watatu waliofariki katika ajali ya barabarani hii leo katika kaunti ya Mombasa zinaendelea kuomboleza vifo vya wapendwa wao. Watu wengine 24 walijeruhiwa na wanapokea matibabu katika hospitali kuu ya Coast General. Ajali hiyo ilitokea baada ya dereva wa basi la TSS kushindwa kulidhibiti na kubingiria. NTSA inawataka madereva kuwa macho haswa wakati msimu huu wa sherehe za Krismasi na shamra shamra za mwaka mpya.
Basi la TSS Express lilitoka Nairobi kuja Mombasa mwendo wa saa 2:30 jana usiku, lilibingiria katika eneo hili la Bonje, kaunti ya Kilifi, baada ya kukosa udhibiti wake.
Wakati ilipofika hapa ilishinda driver kudhibiti na ikaingia hapa ndani. Na hii maneno tutajaribu kuongea na watu ambao wanaendesha magari, particularly ya public, wafuate sheria za barabara.
Madereva wawe waangalifu wakati huu ambaye kuna magari mengi sana imeingia katika mkoa wa Pwani. Wawe waangalifu kwa sababu wanabeba abiria, wanabeba watoto na kina mama ndani ya hiyo gari. Tusiwe tunapoteza maisha kiholela.
Ajali hii ilisababisha msongamano mkubwa wa magari yanayotaka kuingia na kutoka kaunti ya Mombasa. Kuwepo kwa dereva mmoja tu kwenye safari ndefu kama hiyo ni kinyume cha sheria. Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa.
Katika makala yetu ya viunzi vya maadili hii leo tunaangazia kaunti ya Siaya. Rashid Ronald ameandaa taarifa ambayo inagusia maswali yaliyoulizwa na mkaguzi mkuu wa fedha wa serikali kuhusiana na jinsi kaunti ya Siaya imekosolewa kuhusiana na utoaji zabuni.
Kaunti ya Siaya kama kaunti nyingine haikusazwa na ripoti ya mhasibu mkuu kuhusiana na madai ya ufisadi. Na suala la kwanza lilihusiana na hatua ya serikali hiyo kulipa baraza la magavana nchini shilingi milioni 3 kinyume na sheria. Mbali na hilo, serikali hii pia inadaiwa kukiuka sheria ilipotoa zabuni ya utoaji wa huduma za mtandao wa mawasiliano.
There was nothing like single sourcing, Bwana Rashid. Only these things were advertised in the dailies. But in the case of the internet services, only one firm responded. It was evaluated. It went through the normal tendering processes. It won. And we gave the firm the job to do.
Lakini ufisadi ulionekana kukithiri sana katika bunge la Siaya ambapo wabunge walilipwa shilingi milioni 85 kwa kuhudhuria vikao vya bunge badala ya milioni 65, na hapakuwa na sababu za kufanya hivyo.
The procedure is that once the auditor has established or put an opinion forward in his report, it is brought to the assembly, and the assembly processes the same report within 60 days. Last 2 weeks ago, we committed that report to our Public Accounts and Investment Committee. And by virtue of our standing orders, I am barred from making comments on it until when the Assembly Committee will have finished discussing it.
Na wakazi wa Siaya wana maoni tofauti tofauti.
Kazi imefanyika vizuri sana na ushaona matunda ama mti yenye inarushiwa mawe na haina matunda. Kwa hivyo tunajua gavana amefanya kazi, ndio maana anapigwa huku na kule.
Ufisadi sisi hatuoni kama ufisadi iko Siaya kwa ajili hizi barabara ambao tunaona saa hii hapa kama hii haikuwa venye mi naona hivi, ilikuwa barabara yenye iko na maram.
Kuna ufisadi mingi sana. Kwanza kuna chai wameweka hapo sijui 12 million wanakunywa kila siku. Sasa nashangaa kwani ofisi zote za hapa wanakunywa tu chai 12 million.
Na siku tunasema kuna ufisadi, hakuna siku hata moja nimewahi ufisadi katika kaunti hii.
Wakati hayo yakijiri, wakuu wa kaunti wanajitahidi kujibu madai hayo. Rashid Ronald, KTN News, katika kaunti ya Siaya.
Seneta mteule wa chama cha Jubilee Paul Njoroge amejiunga rasmi na chama cha KANU. Seneta huyo alidokeza kuwa uchakachuaji unaoendelea kwenye uchaguzi wa maafisa wa mashinani ndio chanzo cha kutafuta hifadhi katika chama cha KANU.
And today, the 16th of December, I officially defect from Jubilee Party, a party which I've been in a steering committee as it was being formed, and because of dissatisfaction, and especially during this time of grassroots elections of Jubilee Party, the irregularities and rigging, direct riggings which took place.
KANU ni chama cha baba na mama. Vyama vyote ikiwa na shida lazima warudi nyumbani, na tunasema Njoroge karibu, na tunaambia Wakenya wengi wenye wanasumbuliwa na kulemewa na tabia mbaya ya vyama zingine warudi.
Many, many people are completely and absolutely dissatisfied in what is happening in the other parties. And they're seeing that KANU is a safe haven for them, where they can seek refuge and still have the freedom to exercise their democratic right and have that democratic space in order to serve Kenyans.
Tuingie kwenye vituko vya wiki sasa. Katika mirindimo hii leo, ghasia zazuka katika uchaguzi wa chama cha Jubilee huku madaktari wakionyesha kuwa ni magwiji wa kusakata rumba wanapotaka haki yao kutoka kwa serikali. Mhariri wa KTN leo Paul Nabiswa anaarifu.
Ni kilio ama malalamishi baada ya uchaguzi wa viongozi wa muda wa Jubilee huko Nyeri kwenda Segemnege. Waliohusika katika uchaguzi huo wakakataa matokeo kwa vinywa vipana. Hali ilikuwa vivyo hivyo katika kaunti ya Uasin Gishu. Mvua ya ngumi ikamnyea bwana mmoja, ila Mandago anadhania mambo yako shwari.
Nyinyi hata watu ya media mumeona, hakuna furugu, hakuna fujo.
Pengine hawa watu walikuwa wakicheza na kuchekeana. Si hayo tu, Kitui kulikuwa na ubomozi ulioendeshwa na kaunti. Kina mama wakaonyesha kuwa misuli yao iko imara majira ya makabiliano.
Tarehe kama leo.
So uko una mambo ya sponsor na
Alafu baada ya sherehe za Jamhuri jijini Nairobi, mwanahabari matata Lofty Matambo alikuwa na mahojiano maalum na bingwa wa salamu.
leo ni siku gani kwako?
Siku ya happy birthday yangu 50 years. Nizaliwa 1966 tarehe Jamhuri Day tena Disemba.
Unaitwa nani?
Naitwa Dorcas Ayuma Mama Kawere basi.
Ila alikuwa na mengi.
Kuonekana kwa TV. Unasema kuna mtu wa kwanza KTN alikutia kwenye TV.
Kwa hiyo kutia kwa TV ni huyu baba kwanza, siwajui majina.
Ni yupi? Hebu tuonyeshe huyu mbaba.
Huyu baba kwanza ni huyu. Kuna uongo.
Twende tuonyeshe huyu mbaba. Mguse, mguse tu.
Mbaba kwa jina Sevia Ouma akachana mbuga. Mwisho wa mahojiano.
Ami nyumbani Western natoka South Bunyore Luanda kwa kina Babe Grace na Otikilo na Marende. Hao ndio wakwetu hawa wabunge wetu.
Tukiachana na hayo, tuelekee Kwale tupate hoja za Boy Juma Boy kuhusu Jubilee.
Watu wa Jubilee wana tuta tatu. Tuta tatu. Tutatenga, tutafanya, tutaanzisha. Na siogopi kusema mbele yenu, Jubilee warongo.
Na je, yuasemaje kuhusu Gavana Salim Mvurya?
Hakuna mtu nilikuwa nampenda mimi kama Mvurya. Nilikuwa namsifu kila mahali kama Yesu au Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikisimama Mvurya, Mvurya. Mkosa si Mvurya. Ana watu wake wanaompotosha.
Tena najua kuna watu hapa watega maneno haya. Enda mkamwambie boy akwambie atakuja wataja hao watu wako mbele. Simuogopi yeye, simuogopi nyanya yake.
Siku moja daktari alienda kwenye baa, akatoa ATM, akaangalia bala.
Haya basi, madaktari pia wamo katika tikisa tikisa za maungo wanapotaka posho zaidi, huku serikali ikikaa kimya kama maji ya mtungi.
Kumbe amepewa arrears. Kumbe amepewa arrears.
Si hao tu waliokuwa wakifanya hivyo, wana Wiper walikuwa wakifundishwa mikatiko kama hiyo na the bullfighter Boni Khalwale. Yangu ni macho tu. Paul Nabiswa, Mirindimo.
Kabla kuingia kwenye awamu ya mahojiano, chama cha Jubilee kimekanusha taarifa za kuwepo machafuko kwenye shughuli za uchaguzi wa maafisa wake unaoendelea na badala yake kuyataja makabiliano ambayo yamekuwa yakishuhudiwa kuwa dhihirisho ya demokrasia. Maafisa wakuu wa chama hicho wakiongozwa na Raphael Tuju wameyapuuza matukio hayo na kuyataja kuwa ya kawaida. Naam, kwingineko Rais Uhuru Kenyatta amekamilisha ziara yake ya siku mbili katika eneo la Magharibi kwa kufanya ziara katika kaunti za Busia na Kakamega, huku akizindua miradi mbalimbali ya maendeleo na kuwasuta viongozi wa upinzani kupiku rekodi yake. Robert Wanyonyi na taarifa hiyo kwa kina.
Katika hafla ya hii leo, rais na naibu wake William Ruto walianza ziara yao katika kaunti ya Busia, huku masuala ya miundo msingi ikipewa kipaumbele. Barabara ya Busia Adungosi hadi Malaba na ile ya Malaba Moding hadi Lwakhakha zote zikipikwa jeki kwa kuanzisha mradi wa kuziweka lami, jambo ambalo huenda liliwasisimua viongozi wa hapa.
Tunaenzi maendeleo kwa sababu lengo kuu, jukumu muhimu la kiongozi yeyote yule ni kuimarisha hali ya maisha ya wananchi.
Tunashukuru kwa kutuletea TTI kule Chamasiri inajengwa, na tunashukuru kwa kazi yote ambayo serikali yako inafanya hapa Teso.
Walirejelea kuhusuta upinzani wakidai hukosoa serikali hata pasipostahili.
Nyinyi mlituamuru mkatuambia tutengeneze serikali ya kusema na kutenda.
Shida ambaye tulikuwa naye, siasa yetu kama Wakenya imekuwa siasa mbaya, imekuwa siasa ya kugawanya Wakenya, imekuwa siasa ya ukabila, imekuwa siasa ya kuambia watu wale sio wako hivi, wale wako hivi. Na waambia wenzangu, njia pekee ambaye tutajenga Kenya ni tukishikana pamoja kama Wakenya, tupendane kama Wakenya.
Ziara yake Rais Kenyatta ilikamilika katika eneo bunge la Mumias katika kaunti ya Kakamega.
Wananchi siku hizi wamerefuka, mtu auze sera zake, wananchi watachagua ni nani wanataka.
Mumesikia gavana wenu amesema kuna equipment ambayo Mheshimiwa Rais amecommission katika hospitali yenu ya Busia.
Ikiwa siku yake ya mwisho katika ziara ya siku mbili katika eneo la Magharibi, Rais Uhuru Kenyatta amefika katika eneo la Teso katika kaunti ya Busia ambapo amezindua miradi mbalimbali ya maendeleo, huku akiwasuta viongozi wa upinzani kwamba iwapo wanataka kufanya hivyo wako huru kuendelea hivyo. Robert Wanyonyi, KTN Leo, katika kaunti ya Busia.
Zaidi ya wachezaji 3,000 kutoka vyuo vikuu mbalimbali katika kanda ya Afrika Mashariki hii leo walijumuika katika chuo kikuu cha Jomo Kenyatta kwa makala ya 10 ya mashindano ya vyuo vikuu vya Afrika Mashariki. Katika mpira wa magongo wa mabingwa watetezi Strathmore walipata pigo baada ya kulazwa na chuo cha Kisii. Strathmore ambao ni mabingwa wa ligi ya magongo ya humu nchini walichukua uongozi wa mechi hiyo kupitia Festus Onyango kabla muda wa mapumziko. Katika kipindi cha pili, Frank Ogendi alitia kimiani mabao matatu na kukipa chuo cha Kisii ushindi. Katika kandanda, wenyeji Jomo Kenyatta walipata ushindi wa mabao 5-1 dhidi ya chuo cha Umma. Kwenye mechi nyingine, timu ya Strathmore ilitoka sare ya kutofungana na Ndege ya Uganda.
Moja kwa moja basi tuingie katika sehemu yetu ya mahojiano kama nilivyokuarifu awali. Hapa studioni wageni wetu hii leo ni Dickson Mbugua ambaye ni mwenyekiti wa chama cha wahudumu wa matatu humu nchini. Pia tuko naye Kennedy Abonyo ambaye ni mwenyekiti wa chama kinachosimamia maslahi ya abiria. Asanteni sana kwa kufika katika studio zetu. Kwanza kabisa kumekuwa na malalamishi haswa wakati ambapo tunaingia katika msimu kama huu wa Krismasi na mwaka mpya, kuwa ile ada inayolipwa inaenda juu kwa mara mbili ama tatu. Ni kwa nini huwa hilo linatokea, Bwana Mbugua?
Hii ni kwa sababu wakati mwingi unakuta watu wanasafiri kuelekea upande mmoja. Kama wakati huu watu wanasafiri kutoka miji mikubwa ya Kenya kuelekea kule mashambani, jamii kwenda kusherehekea Christmas na jamii zao kule nyumbani. Kwa hivyo watu wa kurudi kutoka sehemu hizo ni wachache. Ya, kwa hivyo haya magari yakishapeleka abiria lazima arudi yawasafirishe wale wengine, na ndio sababu nauli pengine inakuwa na juu, na wakati mwingi tunashauri hii nauli isiende zaidi ya 50%, asilimia 50, ndio waweze kupata mafuta ya kurudi kuja kuchukua wale wengine ambao pengine hawajasafiri.
Naam. Bwana Abonyo, wahudumu wa matatu huwa wanapandisha hiyo asilimia 50 ama wanafanya zaidi ya vile anavyosema huwa wanapendekeza?
Nikisema ile jambo ndugu yangu anasema hiyo nauli inaongezwa, niseme more than 100 times. Yes. For example, while you are traveling, kama sahi sasa unaenda, for example, unaenda Mombasa, ukipanda Coast Bus ama ukipanda Transline ukienda Mombasa unaweza lipa kitu kama 1,200. Sasa saa hii ukienda Mombasa utalipa 2,000 na sasa hiyo si ni more than 50%. Yeah. So ni kuomba tu ndugu yangu aongee na watu wawe, kwa sababu waabiria wamenyenyekea na wamekubali kutii, sivyo?
Naam.
So ni yeye ndiye anaweza toa onyo ili hiyo fare isiende sana, na mi naomba yeye sasa asikubali hiyo fare sasa ipande vile inapanda kila siku.
Naam, Bwana Mbugua, wakati ambapo nauli inakuwa maradufu ya jinsi kawaida ilivyo, huwa yale mabasi huwa yamebadilishwa, huwa kuna kitu labda mazingira yameimarishwa, ama ni basi lile lile la wakati ambapo hakuna usafiri kwenda upande mmoja?
Kusema kweli, haya mabasi ni yale yale tu, bora tu yametimiza zile sheria za NTSA, na akishatimiza hiyo sheria inakuwa inahakikishwa ni service oriented, yani imetimiza masharti na iko tayari kuhudumia wananchi au wasafiri. Kwa hivyo mambo ya fare ile inakuwa pegged na ile tunaita supply and demand. Kukiwa na demand of a certain commodity, hiyo commodity lazima iende juu.
Naam.
Yeah. These are market trends. Kwa hivyo ikifika wakati ule bei inakuwa na juu, lakini ushauri wetu ni ati wasije wakaongeza ile fare kwenda juu zaidi beyond affordability ya wale abiria.
Naam.
Na unakuta kama for example kule Machakos, yeah, maanake route nyingi ambazo zinabeba katika jiji la Nairobi mbali na ile Machakos ziko katika under management ya wale wasimamizi wa masako. Wao ndio tunashauriana na wao, tunaambiwa wakati wa msimu kama huu tafadhali mjaribu hiyo fare isiende juu. Lakini unakuta area zingine kama kule Machakos ambazo hizi basi kubwa kubwa ndio zinachukua abiria kupeleka mashambani kule, hakuna ile oda ya SACCOS au ya company.
Naam.
Kuna wale vijana tunawaita wale matausa au manamba, wao wakati mwingi ndio wana determine bei iko namna gani, na hiyo hatuna Jinsi tunaweza kuwasimamia wao.
Naam, Bwana. Bwana Abonyo, unamsikia vile anavyosema, kama chama cha kusimamia maslahi ya abiria, mnahakikisha vipi kuwa masharti yao yanafuatwa ili mteja asije akaathirika?
Okay, kuna mkakati yenye tunatengeneza sasa hivi yenye sasa itaweka kila kitu ikuwe kwa laini. Ikifika msimu kama sasa, watu wanasafiri wengi.
Na huo mfumo ni mfumo gani?
Ni sheria itawekwa ya kulinda wananchi wenye wanasafiri, tukisikana pamoja na ndugu yangu na watu wengine, ili hiyo sheria ifuatiliwe vizuri.
Kwa hivyo itawekwa lini hiyo sheria?
Hiyo sheria haitachukua muda sana, haitachukua muda sana.
Muda gani? Ama Krismasi itakuwa imeisha, watu watakuwa tayari washadhulumiwa?
Kabla watu waende Krismasi, kabla ifike tarehe 23, hiyo sheria itatolewa, na wenye watapatikana wakiruka hiyo, nafikiri watachukuliwa hatua yenye nafaa.
Naam. Naam, Bwana Mbugua, ni nani ambaye anastahili kusimamia usafi na mazingira ya gari la abiria?
Wale ni wasimamizi wa sacco na makampuni ambao tayari yamesajiliwa na NTSA ati yako tayari kumanage magari ya abiria ambao yako chini wao. Wao ndio kila wakati wanahakikisha yale magari ni serviceable, magurudumu yako sawasawa, madereva wamehitimu na gari hilo liko timamu kubeba abiria. Na mbali na hiyo na yale mengine ambao nimesema mabasi makubwa makubwa ambayo hayana usimamizi wowote, hiyo siwezi kusema ni nani husimamia haya magari, maanake madereva pengine wanabatiwa amri au ile kazi ambayo amepatiwa, wewe peleka gari bora uniletee pia kiasi fulani, na hiyo inakuwa ni tabia mbaya.
Naam. Naam.
Tunajaribu sana kuipunguza katika sekta ya matatu ile kuseti target, maanake hiyo target ukiseti ndio unampatia dereva jukumu au unampatia ile mawazo ya kwenda trip nyingi ndio aweze kuleta hizo pesa ambayo umemwekea na atengeneze pia yake, maanake hawako katika ile mshahara wa mwezi, na hiyo inakuwa very dangerous kwa sababu inakuwa hatari sana. Hawa dereva ndio unaona kila wakati barabarani wanakata hapa na pale vile na pale na speed ile ambayo haikubaliki, na hiyo ni jambo ambalo linaenda likipunguza tukishirikiana na NTSA, kwa sababu huu ni mzigo ambao tunapaswa kusort, yani kubadilisha tukishirikiana na NTSA.
Kwa hivyo haya masharti tunatarajia yatakuwa yametekelezwa lini ya kuhakikisha kuwa hao madereva hawapatiwi hizo targets unazosema ili waweze kuwa na nidhamu barabarani?
Ni jambo ambalo si la kawaida na ni jambo ambalo tunaendelea kuongea na NTSA ndio tuone hiyo sheria itawekwa wapi katika zile NTSA bill ya 2012 ambayo ina sheria kama 28 hivi.
Naam.
Hiyo itakuwa sneaked, yani itawekwa katika sheria gani ndio iweze kufuatiliwa.
Naam.
Na pia hata kabla hiyo haijawekwa, ni ushauri wetu, yani wale wamiliki wa matatu, sisi tukiwemo, wahakikishe kwanza hiyo target hawapeani.
Naam.
Wakitaka gari lao lidumu na abiria wadumiwe vizuri, waondoe hiyo sheria, waondoe hayo mawazo katika fikira zao. Ya, ningependa pia kugusia sheria ambayo mwenzangu amesema wanaleta. Nimwambie sheria ambayo yote huletwa ili inahusisha wale washikadau wawekezaji wa magari haya na wafanyikazi wao na wengine wote, inapaswa kujadiliwa kivilivyo, ile public participation, ndio wakati inapitishwa iweze kuanza kutekelezwa, kila mmoja ajue atakuwa anawajibika kivipi na amekubaliana na hiyo.
Naam. Naam.
Yes.
Bwana Abonyo, huwa mnatetea abiria tu wakati ambapo wanadhulumiwa na wahudumu wa matatu ama pia mnawatetea wakati wanahisi ni abiria mwenzake amemdhulumu?
Sisi both zote, kwa sababu kama hiyo kuna kisanga ilifanyika hapa Mombasa Road, ilikuwa ni KBS. Gari ilikuwa imetoka town kuelekea upande ya Utawala. Investigation inaendelea right now.
Kisa chenyewe kilihusu nini?
Kuna abiria alikuwa amepanda gari kutoka town kuelekea nyumbani. Kufika hapo katikati, gari kapita mahali na stahili ashuke.
So hapa kuna vurugu ilitokea. Wakati vurugu ilitokea, alisukumwa kutoka kwa gari akaanguka chini, gari ikakanyaga yeye na akakufa. Kisa kama hiyo, wenye gari, conductor na driver wanasema ilikuwa ni shida katikati ya abiria na abiria. According to our investigation, kwa sababu kuna mtu alikuwa anashika hiyo kitu na simu kwa video, kuna vile ilitokea. So bado tunangoja ile polisi itoke tulinganishe kama ni the same na hii yetu. But jambo kubwa sana tunatetea abiria wote, sio wa gari peke yake. Hapa airport kuna shida sasa sana, unapata kuna delay ya wasafiri. Maybe ulikuwa unaenda Mombasa kwa kufanya biashara, ndege umesema unatoka hapa saa 2 asubuhi, ile meeting unaenda Mombasa inaanza saa 3:30 ama saa 4. Unafika huko unafika hapa airport unapata gari ndege
Ndege.
ina delay na 1 hour, which means kama ulikuwa unakimbiza ile biashara, sio biashara imekuacha. So hapo pia tunaongea na hawa, na kama watakuwa na shida tutawapeleka tu kotini sasa.
Naam, kuna hilo swala ambalo umelitaja ambalo ni zito, lakini kuna yale mengine ambao watu husema ni madogo madogo, lakini huwa yanaudhi wakati ambapo ukiwa abiria unaenda kukaa mahali fulani ambapo unapata mtu mwingine ako na watoto kama watatu na hajawalipia kiti.
Sana.
Sasa ni wewe pia umsaidie kubeba watoto wake. Katika kisa kama hicho, yule abiria ambaye anahisi kuwa hapo haki yake imekiukwa, mnamtetea kivipi?
Hiyo sasa tutalaumu wenye wako kwa hiyo gari, wamesimamia hiyo gari, kwa sababu hii gari ikisafiri, ikienda safari, kuna kitu tunaitwa insurance cover, na kwa hiyo gari kuna ile kiwango ile watu hiyo gari imecover.
Naam.
So inastahili wasimamizi wajue vizuri sana hii gari inabeba watu 20, na kama kuna watoto ni umri gani, kutoka umri gani inastahili ibebwe, na ni gani inastahili ilipiwe kiti tiketi.
Naam. Naam, Bwana Mbugua, watoto ni umri gani ambao wanapaswa kulipiwa kiti chao na yule ambaye anapaswa kubebwa?
Na
Watoto ambao wanasafiri na wazazi wao, mtoto akishafikisha miaka 12 kwenda juu anapaswa kulipiwa kiti. Maana yake hiyo inategemea na ile kukua kwake. Kwa wengine wakiwa miaka 10, 12 ni wanona, ni wakubwa, na wengine bado hali ni wadogo.
Naam.
Kwa hivyo watoto ni sharti walipiwe fare kuanzia miaka 12 kwenda juu, na mzazi yoyote ambao au guardian yoyote ambaye anaandamana na mtoto katika gari za usafiri, kuna haki ya make sure hiyo kiti, kama nataka mtoto asafiri akiwa comfortable, hataki kusimama, although gari za kwenda mbali lazima walipe viti, ni za town service ambao ndio wanasimama, amelipiwa nauli ya kutosha.
Naam.
Hiyo kiti aende kama amefanya nini, ameketi chini. Maanake sioni vile mtoto anaweza kusimama kutoka hapa mpaka Nakuru au kutoka hapa mpaka Kisumu au kutoka mpaka Mombasa.
Naam.
Kuna haki alipiwe kiti, maanake hicho kiti hakiwezi kwenda kama hakijalipiwa, hata kama itakuwa ni ile bei ambayo ni concessionary, ambayo pengine imepeaniwa discount, kuna haki alipiwe. Yeah.
Bwana Abonyo, katika maeneo ambapo tunapata mabasi huwa yanasimama haswa kwa safari ambazo ni ndefu, kuna labda yale maeneo ama maeneo yale ya kusimama ya kwenda haja, kuna vigezo ambavyo mmeweka kuwa magari yanapaswa kusimama katika eneo ambapo tuseme vyoo ni visafi na vitu kama hivyo?
Hiyo inafaa ifanywe namna hiyo, but haijafika ile kiwango inatakikana, kwa sababu kama watu wanasafiri lazima watafika mahali at least washuke chini, wanyoroshe mguu, wengine wakunywe chai, wengine wafanye waende haja ndogo ama haja kubwa. So unapata sehemu zingine asiko safi. So hawa tuko nayo in record right now. Kile tutafanya ni hawa wenye mabasi tunawaandikia barua. Tukisawaandikia wakikataa kutii, itabidi sasa tutangoja hiyo gari ile siku atafika pale, na sasa safari yake itafika hapo, hataenda.
Naam.
So itabidi sasa aidha waregese pesa ama walete gari ingine iende safari, ama gari haina shida. Sasa mahali watu wanaenda ndio unapata iko shida. So tunawasauri, tunaongea na hawa wenye mabasi
Naam.
wapeleke watu wetu mahali safi, na tunakagua hata sisi tuone mahali watu wetu wanafanya nini, wanaingia wanakula, kwa sababu unaweza kula unapata mtu ameanza kutapika na gari inafanya nini, inaenda.
Naam.
So hivyo ndio lazima ifanye.
Na ningependa kumsaidia hapo kidogo.
Bwana Mbugua, tukimalizia.
Hilo jambo tumekuwa tukiliongea muda mrefu, hasa wakati wa Michuki, wakati tulikuwa tunatengeneza, tunaibuni ile transport policy, na ni muhimu sana watu waelewe katika njia za masafa marefu, Kenya National Highways Authority au Ministry of Roads for that matter inapaswa kutengeneza vituo hivyo, kama ni Sultan Hamud, kituo ambacho kiko safi, ambacho wasafiri wanaweza gari kisimama waende wajisaidie, yani kule haja ndogo kubwa, whatever it is, na pia wale wameochovu uso wa maji maji hapa na pale, na viwe katika nyanja mbalimbali.
Na tukimalizia, kuna wale wasafiri ambao huwa wanalalamika haswa wanapoenda kuabiri magari, unapata anavutwa upande huu na mhudumu wa basi fulani, mwingine anamvuta upande huu.
Yeah.
Hilo ni jambo ambalo mnalishughulikia kwa njia yoyote?
Tunalishughulikia hilo. Ni jambo ambalo lilikuwa limeenea sana hasa miaka iliyopita, lakini wakati huu linaenda likipungua. Hii sasa inafanyika tu pale Machakos na ni kwa masaa machache, na hii tunalikemea sana, na abiria tunawashauri, ukiona wanaanza kuvutaniwa hapa na pale, we kaa ngumu, sema unajua gari unaenda nayo na unajua inapatikana wapi, waachane na wewe, usikubali tu kuvutaniwa hapa na pale.
Naam. Naam.
Na
Na nikiongeza kidogo hapo yule mtu yeyote tutapata anasukuma abiria ama huyo anamfuruta huku anafuruta huku, huyo lazima apelekwe kotini, afanye tu, but tukimpata ama yule hata askari wako hapo wako macho, kwa sababu tunafanya kazi pamoja na askari.
Naam, Bwana
Yule atapatikana akifanya hivyo lazima apelekwe kotini.
Asante sana Bwana Kennedy Abonyo, mwenyekiti wa chama kinachosimamia maslahi ya abiria, pamoja na Dickson Mbugua ambaye ni mwenyekiti wa chama kinachosimamia maslahi ya wahudumu wa matatu. Kuna mmoja hapa anaitwa Douglas Matundura anasema kwani fare Kisii 1500 mpaka 1700, please why? Mwingine hapa anasema jamani, njooni Mombasa mtusaidie, huku kuna makondakta na madereva huvuta sigara hadharani kwenye gari tunaposafiri. Ni Martin Dea. Mtazamaji, asante sana kwa kutazama Dira ya Wiki. Kesho pia ni siku nitakuacha kwenye mikono ya Mary Kilobia ambapo atakuwa anakuletea taarifa za KTN leo weekend hapo kesho. Hadi wakati mwingine, shukran sana kwa kutazama. Naitwa Mashirima Kapombe, usiku mwema.